NAIBU WA RAIS PROFESA KITHURE KINDIKI ameeleza kuwa sekta ya utalii ni mojawapo ya misingi muhimu ya uchumi humu nchini kutokana na mamilioni ya watalii wanaozuru taifa la Kenya. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa sherehe ya maonyesho ya safari za Kenya mwaka 2025 iliyofanyika katika uga wa Uhuru jijini Nairobi, Kindiki amewaambia washikadau kuwa mwaka wa 2024 Kenya ilikusanya shilingi bilioni 452 kama mapato kutoka kwa watalii wapatao milioni 20 ama milioni 2.4 waliozuru mbuga mbalimbali za wanyama, ikiwa ni nyongeza ya asilimia 15 kutoka kwa mwaka 2023. Kindiki amedokeza kuwa sekta hiyo inatarajiwa kutoa nafasi milioni 1.7 za ajira kwa vijana, akitoa wito wa utumizi wa mbinu madhubuti ya kuuza Kenya katika masoko ya nje na ndani ili kuwavutia watalii zaidi. Kwa mengi zaidi, wacha tupate usemi wa kiongozi huyo.
The tourism sector is also expected to support 1.7 million jobs, which is over 8% of the total national employment. These figures translate into jobs for our youth, markets for our farmers, and sustained customers for our micro, small, and medium enterprises. In 2024, Kenya welcomed close to 2.4 million visitors, marking more than 15% increase from 2023. Revenue from tourism increased by 20% to 452 billion Kenya shillings, an equivalent of 3.5 billion US dollars, with domestic tourism showing significant growth potential. The World Travel and Tourism Council has revealed that Kenya's tourism sector is set to contribute a record 1.2 trillion Kenya shillings, an equivalent of 9.3 billion US dollars, to the economy in 2025, equivalent to more than 7% of our national gross domestic product. We are witnessing the exciting rise in cruise tourism. The reception of the Norwegian Dawn in Mombasa earlier this year signaled our readiness to capture a tourism potential of immense proportions. The subsequent berthing of numerous liners at the modern Mombasa Cruise Terminal has reinforced this growth by bringing direct economic benefits to a wide array of local entrepreneurs.